Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari yetu ya leo tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2019, Jumamosi katika Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika Injili ya leo watutaka kusikiliza na kufuata mafundisho ya Yesu Kristo, hasa unyenyekevu, kukimbia dhambi na uvumilivu. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 10 aya ya 24 hadi aya ya 33. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari hii asubuhi ya leo. Katika Injili ya leo tunasikia juu ya mambo makuu matatu ambayo yanajionyesha wazi kuwa kama nguzo stahiki zinazoimarisha nyumba ya Mungu. Basi ndugu zangu, tunaposikia juu ya mwanafunzi kutompita mwalimu wake, wala mtumwa kutompita bwana wake, tunakutana na tafsiri ya kibibilia kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu siku zote za maisha yetu na tusijivunie kuwa tulionayo ni kwa ajili tu ya uwezo wetu, bali yote ni kwa ajili ya baraka na neema anazotujalia Mungu mwenyewe. Hii ina maana kwamba wafuasi wa Yesu wanategemewa kumfanana Yesu kama alivyotendewa, nao pia watatendewa. Hivyo wasiogope. Nasi pia tunapaswa kumfanana Kristo kwa matendo yetu ya kila siku na kuishi siku zote tukifuata mafundisho yake. Kama Wakristo tunapaswa kuishi katika uwazi siku zote, na tuambiwayo gizani tuweze kuyanena katika nuru. Hii ina maana kuwa tunapaswa kumvaa Kristo katika maisha yetu yote, yaani matendo yetu ya kila siku yaakisi matendo ya Yesu Kristo mwenyewe. Kuwa katika mwanga wa Kristo kutatufanya tuweze kuwa karibu na Mungu, kwani kwa kutuumba sisi anatudhihirishia upendo wake mkuu Kwetu sisi tulio watoto wake. Vile vile katika Injili yetu ya leo tunaaswa kuogopa na kuikimbia dhambi. Yesu anawakumbusha wanafunzi wake kuwa wasiogope vitisho vya kimwili, ila vile vya kiroho ambavyo vinawafanya wao kutenda dhambi. Nasi pia tunapaswa kutoogopa vitisho vya kimwili, bali vile vya kiroho, ili kusudi tusije tukatenda dhambi. Kwa njia ya sakramenti ya kipaimara tumeimarishwa na kuwa maaskari hodari wa Yesu Kristo. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kuwa tunapaswa kushuhudia imani bila kuogopa watu. Kwa maneno na matendo yetu tunaweza kweli kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo na hivyo jina lake kutukuzwa. Kristo anatuasa kuwa japokuwa ulimwenguni kuna magumu mengi, bado yeye ni mwaminifu kwetu na anatuahidi matunzo na ulinzi. Hakuna hata mmoja wetu atakayepotea kwa yule anayemwamini. Hivyo ndugu zangu, ikiwa tunajua kuwa sisi sote tumetoka kwa Mungu na tuko safarini kumrudia yeye, tunapaswa kuwa wavumilivu kwa hali zote ili kusudi tuweze kumfikia yeye kwa furaha. Bila kusahau kuwa tunapaswa pia kusikiliza mafundisho na mashauri ya Yesu Kristo ambayo ndiyo chimbuko hasa la maisha yetu sisi wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Gabrieli Kleti Gwandu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo Bukoba, mwaka wa pili.